Kuna stage itafika kutakuwa kuna timu ambayo ina mashabiki. Kwa hiyo sasa ni ubashiri wenu tu, itakuwa na ushabiki au na mashabiki kama ilivyo Simba na Yanga, kwa sababu hii imekuwa mimi tangu si niko dogo sana.
Exactly.
Yeah.
Na hii ipo kutokana na ni evolution, kila sehemu inapitia, na ukienda kwenye generation kuna ile categorization, kwa maana ya kuna ile generation X, Y, Z, si ndio? Ambapo generation Z ni miaka 95 mpaka leo tunakuendelea, 95 mpaka 80 na ngapi hapo generation Y, si ndio? Na kuna ile generation X nyuma, ndo mna fall hapo ndani. Kinachokuja kutokea ni kwamba kama Simba na ni tatizo, Azam angeshaanza kugain washabiki kama angekuwa anafanya vizuri, kwa sababu ndo naongelea hii generation Z ni generation ambayo ipo curious kupindukia, yani generation inatamani vitu vipya kila muda, umenielewa? Ni generation ambayo yeah, ni generation ambayo inapenda, wana jump, ndio generation ambayo inafujo mitandaoni, generation ambayo inatamani kudakia kila kitu, yani ambacho ni kizuri zuri kinavutia.
As long as kinafanya vizuri wana jump huko, yeah. Yes. Yeah. Yes.
Kwa hiyo kama yani kama timu kama Azam ingekuwa ndio ile utumie vijana wadogo wa brand, hakikisha kila mwaka ni timu ambayo inaenda sijui kufanya jambo fulani, mechi za kirafiki nje wapi, umeelewa?
Hakitaki shida hii.
Automatically unakuwa na recruit wale watu vijana ambao wanataka kujirelate na kile kitu, lakini wamerudi kwenye uhalisia wa mimi siamini kwamba eti Simba na Yanga ndio zinatakiwa ziwe na mashabiki peke yake. Najiuliza mimi mdogo wangu ambaye anakuwa sasa hivi, ambaye pengine yuko 14 13, sababu yake ya kupenda Simba ni ipi?
I mean, ama watoto wangu kwa mfano eti
Ameikuta.
Ama watoto wako, umenielewa?
waje na wenyewe Simba. I mean, yeah.
Kwa hiyo umenielewa? Kwa hiyo ni failure ya strategy ya hivi vilabu vingine kuweza, especially Azam. Azam is a total failure. Mimi nasikitika kusema hivyo.
Oh.
Mimi I'll put you in this na hili nitakuweka katika mlengo huu. Azam, wakati Sheikh Mansour ananunua Man City, ni mwaka ambao Azam inapanda ligi kuu 2008.
Okay.
Tangu pale Man City imechukua ubingwa wa EPL mara 4. Na level ya uwekezaji kwa vilabu vyote viwili ni level zinazokaribiana kwa sababu zote zinamilikiwa na matajiri. Umenielewa? Kwa hiyo strategy ya Man City imewapiga hapo ni Manchester United, imevipiga Liverpool na ile Chelsea, unaelewa, Tottenham, wote yani. Na ni vilabu tunavyoamini vinajua strategies, lakini wote wamezidiwa na Man City kwenye miaka 10 ambao kuanzia mwaka 2008 kachukua ubingwa mara 4. Kwa hiyo hivi vilabu vingine vyote vimegawana miaka iliyofuata, umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia katika mtindo huo, na katika miaka 8 wao wamechukua mara 4. Kwa hiyo walichukua phase ya kama miaka miwili kujiandaa mitatu, walivyoanza kuchukua ubingwa they were unstoppable. Kwa hiyo Azam ukichukulia katika mlengo huo, it's a failure, it's a failing project kwa sababu wameshindwa ku eclipse kile ambacho walikuwa wanatakiwa kufanya in 10 years. Wamechukua ubingwa mara moja tu, ndio?
Alafu na uwekezaji pia waliokuwa nao, unajua wengi wanatazama hiyo klabu moja
Kwa hiyo
Kwamba umeweka hela nyingi sana lakini results sio haziridhiki.
ambayo imejiweka wana kila kitu, yani hakuna kitu ambacho wamekosa Azam.
Yeah.
yani tunarudi pale pale, bado utaanza kusema timu kubwa, utaanza Simba Yanga au Yanga Simba alafu Azam.
Kwa sababu unavyohisi kunawezekana kuna mtu labda labda tuseme Mwanza, si ndio?
Wameshindwa kupenya.
Kuna timu za Mwanza sasa hivi. Mbao si bado ipo, sio?
Yeah.
Anaweza kawa labda anaishabikia ile kwa sababu ni ya local, lakini bado atakuwa Simba ama Yanga.
Exactly. Ndio maana nasema mimi sana sana nadhani hilo jambo linaishia kwenye age yangu.
Yeah.
Yaani ile watu kama age yangu hivi ndio ile affiliation, kwa sababu unaongelea ndio ile Simba ambayo tumekuta wazee wanatusimulia na nini. There's no way mimi namsimulia mdogo wangu kuhusu Simba.
Mpaka leo, yeah.
Si kama unanielewa. Kumsimulia kuhusu vilabu vya nje inaweza, there's no way mimi, yani ingekuwepo, ndio maana nasema ingekuwepo club ambayo ina branding ambayo inaweza kujihusishanisha na hichi kizazi cha ambacho it's a very curious generation kinachotamani kupenyeza kila sehemu. Wangekuwa wana audience ambayo ina na ni kosa, kwa sababu unajua sisi tunaamini hatuichukulii Azam kama product. Hilo ni tatizo pia. Yaani kwa maana yani inatakiwa unavyoitreat club ni kama unavyotreat Azam Embe, ni kama unavyotreat Coca-Cola.
Yeah.
Yani lazima uwe na market nini? Market strategy. Mimi napenya, who is my target audience? Mashabiki gani? Mashabiki gani ambao mimi na invest kwao ili waje wanunue jezi zangu? Mashabiki gani na invest ili waje wa follow wachezaji wangu kwenye mitandao ya kijamii? It's a strategy, unajua. Na ni kitu ambacho they have failed.
Okay, umesema kuhusiana na ili timu zije, kwa sababu tunazungumzia branding hapo. Na branding haihusiani tu na uchezaji I mean uwezo katika kucheza.
Ni ndani na nje ya uwanja.
Niwape mfano mdogo ambao mimi sio mfuatiliaji sana wa soka by the way, ndio maana kuna baadhi ya vitu sivijui na sioni kama ni shida, na ndio maana nimewaleta hapa. Mimi nilikuwa na excitement sana kipindi Coastal Union wameanza kujiassociate na Alikiba, na anajua ni kwa sababu pia hata wengine ambao hawafuatilii soka walianza kuona kuna nini huku, yani kuna kitu, kuna namna Coastal Union.
Yeah.
Nakumbuka nilikuwa wahi kukuomba interview ambao ulifanya EFM, uliongea na afisa mmoja wa Coastal Union kuhusiana na Alikiba, kwa sababu huku watu wetu walikuwa wanataka sana kujua.
Sio kocha Mgunda.
Na yeah, kocha Mgunda, sio?
Juma.
Yeah, nilitaka nipate hiyo story. So nikaona kipindi hicho Coastal Union kama imeanza kuongelewa sana mtandaoni na watu ambao hawafuatilii kabisa soka. So niliona kama ni kitu kizuri hicho kwamba kuna namna ambapo ukimtumia mtu fulani branding na jina lako linakuwa, hata unaanza kuonekana, navutia hata sponsors pia.
Na nili
Eh?
Michael Jordan unamfahamu?
Yeah.
Kwani unamjua kupitia nini?
Michael Jordan ule wa zamani, mchezaji ama huyu mwigizaji?
Michael no, mchezaji basketball.
Mchezaji basketball. Yeah.
Lakini unajua kwamba Michael Jordan ndo anadhamini uzalishaji wa jezi za PSG.
Ah.
Umenielewa? That's another avenue anaanza kui explore.
Okay.
Na nakupa mfano mwingine. Rihanna.
Yeah.
Mara ngapi umeona kwenye event za mpira wa miguu?
Mara nyingi sana.
Na majuzi tu hapa amemfanya Neymar asiende kushiriki utoaji tuzo, akaenda naye kwenye concert.
Okay.
Unajua kwa sababu gani?
Yeah.
Kwa sababu anajua anahitaji audience ya yule pia iwe upande wake.
Yes. Yeah. Yeah.
Inakuwa ni win-win. Neymar chukua washabiki wa fan.
Sababu ana nguo zake, ana products, ana nini.
Exactly.
Yes.
Umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo ndo kukujibu tu swali unalolisema kwamba association ya vitu zaidi ya kimoja sio dhambi as long as kwako inakuletea thamani ya kurutubisha kile ambacho wewe unakifanya ili mbegu zake zikuzalishie mazao ambayo yanapendeza.
Na watu wengi waliamini kumuona Alikiba akicheza
Akicheza.
Yeah, excitement.
mara nyingi sana Coastal Union, lakini
Yeah.
Na it was positive.
Yeah, very positive.
Coastal Union walikuwa wanajaza uwanja, unajua.
Yeah.
kwa ajili yake.
Yeah.
Lakini ndo sijui labda muda mwingi hapati wa
Imefikia wapi sijui?
Huh?
mazoezi. Yaani ukiuliza
Imefikia wapi sijui?
Oh, mimi sina, actually that was politics. Na unajua kabisa there's no way Alikiba atakuwa anacheza throughout, akiumia, akiwa
Yeah.
haiwezekani.
sideline, anaathiri upande wa pili.
Yeah.
Lakini upande wa branding, kwa maana Coast tulizungumza, washabiki walikuwa wanajaa, Alikiba acheze, anakaa kwenye benchi, yuko pale ama sometimes asiwepo, lakini at the end of the day ile swali tu la kwamba je, Alikiba kacheza, umeshafuatilia Coast, umenielewa?
Sana sana. Yeah. Yeah. Yeah.
Mfano mwingine ni Mbeya City. Mbeya City is the only club ambayo ilifanya revolution ya chapa katika msimu waliopanda ligi kuu Tanzania bara, wakafeli kwenye mwendelezo. Ni klabu ambayo jezi zake zilivaliwa, ni klabu ambayo watu walikuwa na feel proud kuvaa jezi zao.
Nakumbuka enzi hizo.
Unakumbuka Mbeya City?
Yeah.
Purple, Ukivaa purple ilikuwa, you get it.
Sana, sana. Papo ilikuwa ilitamba sana. Yeah.
Lakini mwendelezo baada ya pale, unajua sometimes unajua unaweza ukafanikiwa sana na Sky, unaishi kituo sasa hivi it's doing great, lakini unajua huwa kuna additional value kila baada ya muda fulani.
Yeah.
Ni lazima, exactly, ni lazima ujue nimehudumia wateja wangu kwa mwaka mmoja.
Kabisa, hutakiwi kukaa pale pale muda wote. Yeah.
Je, feedback ni ipi?
Okay.
Kipo na kitamani. Mbeya City walienda vizuri, ilionekana ni timu ya wananchi, waliipa hiyo brand ikapendeza, ikaonekana ni timu ya watu. Vijana wanaocheza, yuko mpaka mwalimu wa shule ya sekondari yupo kwenye timu. Umenielewa?
Yeah.
They had a lot of stories to tell.
Kulikuwa kuna stories za kuongea.
Yeah, za kuzungumza.
Yeah.
Kwa hiyo baadaye wakaingia kwenye siasa za soka letu. Wakaua brand.
Na hiyo imekuwa tofauti kwa KMC. Tunaweza tukazungumza hii timu ya Kinondoni imekuwa tofauti kidogo. Wao kidogo walivyokuja kuanza msimu watu wakawa wanajiuliza itafanya nini? Imejitahidi. Inamaliza msimu iko nafasi nzuri.
Okay. Lakini sasa kwa sababu umezungumzia Azam, kipindi ambayo imekuja Azam ikapataga ubingwa kipindi kile, tulijua kwamba sasa I mean, Simba na Yanga wamepata mpinzani mwenyewe sasa, like inabidi wajipange, sio?
Ndio tumewasha moto.
Hivi vilabu vingine vipi yani? Dalili zikoje jinsi ambavyo zinaenda?
Isa ni mwendo wa kobe. Kwa tafsiri ya kwamba miundombinu, pia uongozi, si ndio? Lakini pia utaratibu ambao umewekwa, Incentive. Unajua timu nyingi, nchi, ligi nyingi zinaendelea kwa sababu timu zina incentive. Unakuwa kuna guarantee ya kiwango fulani cha fedha unachokipata ambacho ni sustainable ukishapanda daraja tu, umenielewa? Kwa hiyo kwa Tanzania bado sana tuna hiyo safari ndefu, lakini ndio maana nikasema kama vilabu kama Mbeya City waliweza, umeelewa? Sidhani kama kuna klabu inashindwa. Mwisho wa siku ni mpangilio kazi ambao klabu inapanda nao daraja. Vilabu vingi vinapanda kama bahati mbaya, umeelewa? Na siasa ya ligi daraja ya kwanza na siasa ya ligi kuu ni vitu viwili tofauti. Inabidi usafiri umbali mrefu, uweke kambi sehemu moja, ni home and away, umeelewa? Na ni Tanzania nzima sasa hivi karibia kila mkoa unataka kutoa klabu inayoshiriki ligi kuu. Kwa hiyo kwa mwendo huo ni changamoto, na ndio maana iwapo klabu haitojua namna kugenerate income locally kwenye eneo inalotokea, ni changamoto sana kwenda mbele. Umeelewa? Kwa hiyo ni kwamba timu inayotoka Lindi ni lazima ijue namna gani inanufaika na Wanalindi. Timu inayotoka Mwanza lazima ijue inanufaika vipi na watu kutoka Mwanza, kwa sababu uwezo ukapigana kwenye branding na club kama Simba, kwa sababu timu yote kubwa itatamani kuwekeza kwa Simba kwanza ama Yanga.
Yaani kampuni yote. Yeah. Kwa hiyo ni shughuli.
Kwa sababu si ndio vilabu ambavyo vinajulikana ndio vikubwa.
Yeah.
Yaani hiyo dhana ipo hiyo.
Kwa hiyo mimi nadhani ni local branding ndio inatakiwa.
Yeah. Okay. Okay.
Ni local branding. Na local branding, unajua uzuri wa local branding, yani automatically tu, yani ina spread out. Umeelewa? Yani unajua bahati nzuri ndio ninachosema, narudia tena, teknolojia ya michezo. Kitendo cha club kufanya, so wewe leo unaizungumza cost hapa.
Yeah, walifanya kitu kidogo sana lakini ona niliripoti sana mimi hiyo story.
Kwani cost imefanya, kwani hayo mambo imefanyia da? Kwani hayo mambo imefanyia da?
Fanya Tanga.
Tanga.
Sasa mbona wewe na da umefuatilia?
Yeah. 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 So ilikuwa na impact kubwa.
Yeah. Kwa ni local branding.
Ila lile swala la Usimba na Uyanga.
Gumu.
No, mimi
Sijui.
unajua kuna ile principle ya uchumi huwa inasemwa, kwa nini unakuta yani okay, kwa nini unakuta kuna kampuni kubwa inauza hiki, si ndio? Nitawapa value lakini naomba niwape tu, si ndio? Kwa nini, okay, kwa nini wewe una exist katika Clouds na EFM? Kwa nini una exist wewe kama Sky?
Yeah. Kwa sababu napenda kuwa neutral na nyinyi mnanipa views.
Exactly. Umenielewa? Kwa maana kwamba siku zote lazima ujue au kuexploit the market niche you're operating in.
Yeah. Yeah. Yes.
Na kwenye uchumi haizuiwi wewe, huwa kuna zile tunaziita large firms, ni kubwa, lakini bado kuna firm ndogo ndogo ambazo zinaweza kuexist in between zile firm kubwa, na kwa principle moja kwamba unafanya kitu kama wanachokifanya wao, lakini kwa sababu wao wanafanya katika larger scale, wewe unaweza kuja kugeuka kuwa supplier wao.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa maana ya kwamba kwa hiki wewe unaweza kuwa supplier kwa Clouds na EFM wa content, uka exist na ukafanya maisha yakawa kwa upande wako kama mafanikio.
You're right. Yes. Yeah. Kabisa, kabisa.
It's the same strategy. Kuwa na mfumo sahihi kwa local club yako, acha siasa, tengeneza mfumo, kuwa na locality kwa maana local branding, pendwa na ndani kwanza locally kama unavyosema Coast na watu wa Tanga.
Yeah.
Kuwa na principles, zalisha wachezaji kila mwaka ili vilabu kama Simba vyenyewe vitakuwa vinakuja kuchukua wachezaji, na uwe na utaratibu sahihi wa mikataba ambapo wewe unakuwa unanufaika kwa mapato ya kuuza wale wachezaji kuuzia. Strategy ambazo vilabu, that's how Porto, sijui Benfica, Shakhtar Donetsk, nani tunaviongea kwa ukubwa, lakini that's how they exist.
Na hiyo tunarudi kwa klabu ya Azam.
Yeah.
Kwa mafanikio ambayo wanayo kwa uwekezaji ambao wameufanya, ingetegemewa kuonekana kama Simba na Yanga, lakini haijawezekana. Sasa kwa vilabu vingine unadhani itawezekana?
Yeah, kwa mimi nadhani strategy. No, mimi nadhani strategy.
Sasa hebu tu face hii challenge. Azam wana hela. Sasa wanashindwa nini? Hawana wachezaji wazuri au nini?
Hawana personnel kwenye nanili, kwenye utendaji.
Personnel. Ah.
Yeah. Hawana watu ambao wanaweka picha kubwa kwa ajili ya club. Picha.
Si wana yule nani, Abdul nani yule?
Abdulaziz, Abdul Karim,
Abdulaziz alikuwa BBC wapi? Abdul
No,
au
Karim au nani?
Abdul Mohamed.
Abdul Muhammad.
unazungumzia Fahad au
Hayupo tena.
Hayupo tena?
Vana ametoka, yupo.
Hayupo tena. Hayupo.
Oh, but he was doing good. Mimi niliona kama alikuwa au
No, my point ni kwamba club kama Azam, unajua bahati mbaya hii, tusije tukaongelea makosa ya mwaka jana mwaka juzi.
Okay.
Kosa la kwanza linatokea 2008 wakati tumepanda daraja na ukauweka mfumo ambao haukuwa unakupa picha kubwa ya miaka 10 ijayo unakuja kuwaje.
Okay.
Na ndio maana miaka 10 inapita unaanza kujiuliza nilikosea wapi.
Okay.
Kwa hiyo ukitaka kuanza kurudi chini unajikuta kwamba umeshakimbia mita nyingi sana mpaka uje urudi kufanya marekebisho, na ndio maana restructuring yao itabidi ichukue tena time. Lakini kimsingi sio kosa la Abdul Mohamed, ni kosa ambalo lilianza nyuma wakati wao wanaanza walikuwa overwhelmed na ligi, wakavutiwa, wakatamani, wakakimbia. Walivyokimbia pumzi imekata, kwa sababu rasilimali fedha ni kitu kimoja.
Unahitaji rasilimali watu ambayo inajielewa na yenye mpango mkakati wa kukufanya katika biashara yoyote unaoifanya uwe na sustainability ya miaka kadhaa, na lazima uwe na projections. That's how business works. Ndio?
Okay. Nadhani ingekuwepo Hashim Ibwe hapa angetusaidia upande huo, maana ni klabu ya nyumbani, lakini kwa sababu ana majukumu mengine hajaweza kufika.
Yeah.
Na niliamua kuwa na hawa ni kizazi kipya cha wachambuzi na wanamichezo makusudi kabisa, kwa sababu na mimi nitapata muda mwingine nitakuwa na wengine tena wale ma legendary, lakini nilipenda sana nianze na hawa wadogo zetu ambao like wana inspire vijana wengine ambao inaonekana kabisa kwamba kila wanachokifanya kinawezekana vile vile bila kuzingatia umri ama fani ambayo unayo. Sasa ni kingine ambacho nitaka kujua, ushabiki una effect gani katika presentation? Kwa mfano mimi ni shabiki wa Simba na Simba imepigwa, imechezea kichapo cha hali ya juu, alafu ndio story ya kwanza na inabidi na mzuka ule ule. Wewe Tunu umeniambia kwamba kibongobongo hauna timu, au sio?
Mi kibongo bongo hapana.
Lakini Liverpool kwa mfano ndo imetandikwa.
Imefungwa, yani ifungwe Jumamosi, finali ya Jumamosi.
Alafu ndio story ya kwanza ya kitu nataka tukusikie Tunu ukiripoti hii. Huwaga kuna muda unakuwa binadamu, ule ubinadamu unakuingia kwamba una machungu pia na ina affect unachokifanya.
Inakuwa kimoyomoyo. Kwa mfano kwa Liverpool inakuwa kimoyo, lakini kikazi unatakiwa ufanye kile ambacho unastahili kufanya.
Okay.
Sijawahi kuwa na hiyo, yani kwamba kiunyonge.
Sema nikwambie. Ni kwa sababu tu Tanzania sisi bwana tuna mentality ambayo sio sawa.
Hiyo kwamba mtangazaji hupaswi kuwa na ushabiki wa timu fulani.
Kwani ni kosa, ni kuwaweka watangazaji kwenye position ngumu tu. Umenielewa? Hatujui kwamba Nanyeli Gary Neville ni shabiki wa Liverpool. I mean wa Manchester United.
Gary Neville sasa hivi ni mchambuzi.
Chambuzi, hatujui kama ni mshabiki wa Manchester United.
Okay.
Si tunajua?
Inajulikana si timu yake mwanzo.
Ndio, watangazaji wangapi tunajua nje ni washabiki wa vilabu na tunawajua sababu mshabiki wa klabu.
Yeah. Hata Owens
Lakini
Kibongo bongo.
ni mchambuzi pia. Yeah.
yeah, umeelewa. Kwa hiyo nadhani kitu kikubwa ni kwamba wenzetu wana utashi ambao unawaruhusu wao kujipambanua. Lakini Tanzania changamoto ni kwamba siku leo mimi nikisema Simba au Yanga, siku kuna swala nataka nikalipate Yanga, kaka mimi sitoingia Jangwani. Ama siku na swala nataka nikalipate Simba, sitoruhusiwa kwenye majengo ya Simba.
Unajua mfano mzuri ni Shafii kwa mfano. Tushawahi kufanya story na Shafii kipindi wanavutana na Haji Manara.
Manara.
Shafii ni Simba nasikia. Ni Simba wanavyosema, lakini alikuwa kama anawakandamiza sana Simba, like hawawezi, watafungwa, sio nini. Home nini alikuwa anaita, alikuwa anaita underdogs, sio nini.
Hiyo mara ya pili Shafi alishatuhumiwa na Mzee Akilimali kwamba kamzuia Maximo asije Yanga. Kwa hiyo zishatokea stories za pande zote mbili.
Inatokea.
Sasa tukamhoji na Shafii. Comments nyingi ni za mashabiki wa Simba, wanamtukana sana Shafii.
Ndio hicho.
Unaona? Sasa yeah.
Na ndio Tanzania yetu iko hivyo. Kwa hiyo once ushajulikana tu wewe ni timu fulani, hata kama utatoa uchambuzi, yani kwamba utakuwa base, yani hawawezi
Hawakuelewi.
Yeah, no, kwa sababu na unajua kuna principle moja huwa senior wangu Alex Wambano wanaisema kwamba kwa soka la Tanzania inapokuja kwa Simba na Yanga, daktari wa philosophy, doctor of philosophy, kwa maana mtu mwenye doctorate, PhD, mtu mwenye professor, engineer na mpaka mtu wa chini wa kawaida ambaye ni mtu ambaye hayupo kwenye level hizo, wanakuwa wanazungumza lugha moja.
kukuelewa. Lugha moja.
Yani kwenye hivyo vilabu there is no reasoning. Hakuna reasoning. Hamna facts, ni opinions.
Okay. Yeah.
Yani hamna facts, ni opinions.
Na kila mtu ni kocha.
Tukishasema Shafi hatumtaki, anatuvuruga, ni neno hilo moja.
Imepita hiyo.
Hiyo imepita. Hamna reasoning.
Yeah.
Ndio changamoto iliyopo.
Kwa hiyo ina effect kubwa sana. Kwa sababu nishasikia story unasema Maulidi Kitenge yule bwana alikuwa anaripoti na utamjua tu, yani anakuwa na uchungu.
Exactly, especially kwa waandishi.
Kwa hiyo ni ina effect kwa kweli.
Yeah.
Kwa hiyo ni yeah.
Na ndio maana wengi hawataki kujipambanua.
Hata Tunu by the way, labda tukitoka ataniambia.
Yeah.
Ni nzuri sana.
Lakini utakiwi kwenye kazi.
Yeah.
Yani kwenye kazi unatakiwa ufanye kama unavyofanya siku zote.
Yeah.
Haijalishi timu yako imefungwa ama imeshinda. Hutakiwi kuonyesha mahaba kwenye kazi yako.
Kwa sababu hasa wale wanaotangaza mpira sasa ile anachukua pale anapiga, kuna mmoja yani timu yake ikishinda anavyoshangilia na ikifungwa unajua.
Unamjua, unamjua.
Unamjua? Unamjua?
No, kuna mmoja nilisikia aliondolewa, ilibidi asitangaze.
Wewe unasikia sikia.
Nasikiaga sikiaga. Mmoja maarufu sana yuko Azam, nasikia aliondolewa kwa sababu huyu atatuharibia kwa sababu ni shabiki. Kwa binadamu unamjaa zaidi. Wow, lakini ni kawaida, it's natural, sio? Tunu, nani anakuinspire kwenye fani yako?
Kwenye fani kiujumla ya habari.
Yeah.
Zuhura Yunus.
Zuhura Yunus. Ah, dada na sauti nzuri sana. Kwa nini?
Basi tu nilikuwa namfuatilia, nikawa napenda anachokifanya.
Okay.
Yeah.
Na unatamani kweli siku moja mkutane umwambie?
Nishaongea naye kibao, naongea naye lakini kukutana naye ndo bado sijakutana naye.
Ah. Okay. Kotinyo?
Mimi nahisi kwa wakati nakuwa wawili. Kwa upande wa media, kwa maana ya radio na TV alikuwa Shafi.
Shafi.
Na kwa upande wa uandishi alikuwa Edo.
Okay.
Yeah, na kikubwa tu ni kwamba okay, walikuwa wanani inspire in a role, sio kwamba nitangaze kama wao, ila walifanya mapinduzi ya waandishi kuwa na aspect ya mafanikio.
Okay.
Nimeweka vizuri kwamba mwandishi, unaweza kuwa mwandishi ukasafiri unavyojisikia, unaweza kuwa mwandishi ukatengeneza fedha unavyojisikia, unaweza kuwa mwandishi ukaanzisha projects, si ndio?
Yeah.
Ndio unaongelea Ndondo, sijui Shafi. Kwa hiyo unaweza kuwa mwandishi ukafanya jambo lolote, na I hope kwenye basketball pia tutafanya mambo soon.
Okay. Sawa. So tumalizie na kwenye basketball. Nilisema mwanzo kuhusiana na jinsi ambavyo uko involved sana na NBA na nini nini, unasafiri sana mzee.
Yeah.
Umekutana na wachezaji wengi sana. Vitu gani ambavyo by the way umejifunza kila safari unapokuja?
Focus. Kikubwa ni focus. Na ndo unajua nilibahatika kukutana na Akon, na Akon yupo kwenye program za NBA za kuhakikisha Akon pamoja na jamaa yuko anatokea Kongo anaitwa Bismack Biyombo, ni mchezaji anachezea Charlotte Hornets.
Okay.
Ambayo inamilikiwa na Michael Jordan. Wale wana kitu kinaitwa Africa is Now. Umeelewa? Wanataka kubadili mentality ya Waafrika wengi wanaoamini kwamba maisha yao, mafanikio yao yako nje. Rather wanashauri ukipata nafasi ya kwenda nje, chukua ujuzi kisha rejea nyumbani, kwa sababu fedha nyingi haipo nje, ipo Afrika. Na pia unajua it's funny, nilikuwa na Joseph Kusaga kwenye All Star mwaka huu.
Ndio amepiga picha na Akon pia.
Yeah, tulikuwa na Akon. Sasa tukakutana na jamaa mmoja ambaye Akon ana kitu kinaitwa Akon Enlightening Africa. Sasa partner mkubwa wa ile project anaitwa Samba Bathil. Alimchallenge Joseph Kusaga mbele ya macho yangu. Akamwambia, "Joseph, uko hapa na nani?" Akamwambia, "Yeah, nipo na kijana wangu huyu," kwa maana ya mimi anasema, ambaye ni mfanyakazi wangu pale na msaidizi wangu, lakini nipo na wanangu watatu. Samba akamwambia, "Mimi sina mtoto wangu hata mmoja leo hapa. Lakini kwa nini?" Akawa anampa challenge, "Kwa nini sisi tuliobahatika kupata fedha hatufikirii kuboresha nyumbani ili pawe destinations? Rather tunafikiria kuleta watoto wetu likizo Paris, tunafikiria kuleta watoto wetu Marekani, New York. Kwa nini tusitengeneze destination?" Akamchallenge Joseph, akamwambia, "Kwa nini Zanzibar isiwe destination bora kuliko Maldives? Kwa nini Cape Verde isiwe destination bora kuliko Malaysia?" Umeelewa? Akaambia, "Kwa nini tusijenge mji wa kibiashara Kigali, baada ya watu kwenda New York, hawa Mazara yote, Michael Kors, wapi wapi, East Africa, Rwanda kuna destination, ama Tanzania ama Kenya?" Umeelewa? Yani why do we run our continent? Tunaenda kutengeneza kitu kingine, tunaenda kufanikisha vitu vya watu wengine. Kwa hiyo kuna mentality ambayo watu wengi wachezaji wengi wa NBA, especially wenye asili ya Afrika, wanajaribu kurudisha, kufanya tutambue thamani yetu na tujue tunahitaji kupambana ili kuweza kufika hapo. Kwa hiyo issue kubwa ambayo naweza kusema nimejifunza so far, kwanza ni connections nimepata ambazo I'm trying to put them in place, lakini ni process ndefu. These people are very professionals mpaka vitu viingie kwenye utendaji.
Oh.
Yeah. Lakini kitu kingine ni kuweza kujituma. It's not easy. Unajua watu wanamlaumu sana Hasheem Thabeet, but bro, it's not easy. Wale watu wanapitia mambo mengi, kaka.
Ah.
Yeah. Yani unajua watu wanasahau Hasheem anaweza kawa na alama zake, it's fine. Lakini Hasheem kufanikiwa tu kuingia NBA, it's an achievement. Umenielewa? Ana matatizo yake pengine mimi sifahamu. It's okay. Tunaweza kumlaumu kwamba hey, he would have done better. It's okay. Lakini Lakini nadhani pia au kuna part pia inabidi tumsifie kwa alipofika. Kwa hiyo kuna ile kuendelea kujituma, kuendelea kufocus, lakini kitu kikubwa, na ndio maana na uelewa mkubwa sana sasa hivi wa chapa, branding, kitu kikubwa wanachokifanya ni kuhakikisha kurasimisha chapa kuanzia ya NBA mpaka kwa wachezaji wao. Ile ni part and parcel ya kuanzia ligi yenyewe mpaka wachezaji mpaka mameneja wao. Na ndio maana
Mimi simjui msemaji hata mmoja wa ligi ya timu ya kikapu ya NBA.
Huwezi.
Siwezi mjua, lakini huku ni vice versa.
Kwa sababu huku they wanna be stars. Yani those people make a lot of money wakiwa nyuma ya kamera.
Yeah.
Ndio maana nasema ngoja, forget about nanili. Najua unapenda movie. Who is popular? The Danis ama nanili Emilia Clarke ama producer wa Game of Thrones?
Of course, ni Emilia.
Emilia, si ndio? Mother of Dragons. Nani maarufu, Jon Snow ama producer wa nanili wa Game of Thrones? Jon Snow.
Jon Snow, by the way.
Umenielewa?
Yeah. Wale walio kwenye kamera ndo maarufu.
But then do you know kwamba the people behind that, wale wanaokuwa na show yao, they make more money?
Wale writers kwa mfano, wale wawili.
Wale wawili. Do you know that they make more money?
Yes. I know that.
Yeah? Na ndio wanaowalipa.
Yes. Yeah. Hao ndo mabosi.
You get? Oh, umenielewa?
Lakini sisi tunawajua ni hao kina Emilia na yeah.
Umenielewa? Kwa hiyo sometimes it's not about you being a star. Mweke mtu kwenye kioo, mwache afanye, mkuze.
Yeah.
You'll get a cut of your share automatically. Si ndio? It's everywhere. Yani afu nikwambie, ukifanikiwa automatically wewe uliye nyuma ya kamera utakuwa maarufu tu. Kwa sababu kila mtu atataka kuja kuwa chini yako, wewe ndio muongozi.
Sana sana. Alafu CV pia zinamata kwamba move directed by.
Exactly.
Yeah.
Na hawa tunaoongelea, the two guys, the D guys hao.
Yeah.
It's 8 seasons. Wamekuja kuwa maarufu season ya 8. Hawa kina Jon, yeah, hawa kina Jon Snow walikuwepo for 8 seasons, si ndio?
Ndio hata mimi ndo nimewaona juzi hapo. Yeah. Ndio tumewajua tangu mwanzo. You're right. You're right.
Yani it's everywhere. Nenda kwenye Marvel. We all know these guys ambao, lakini hawa watu wanaingia mkataba na producers. A producer is a key person in any industry, iwe marketing, iwe yani kama ni kwenye media, sisi tuna producers wetu, umenielewa? Kwenye masoko una producer, mtu anayeleta concept ya masoko, tuiuze kampuni katika mtindo huu. That's why we have the Kevin Twister of this world.
Yeah. Yeah.
Umenielewa? Ukienda kwenye engineering, lazima una watoto wanaotoka CoET pale engineering lazima wapate sense ya masoko na ubunifu kaka. Yani lazima tuzalishe kizazi ambacho kinafahamu umuhimu wa wao kutengeneza thamani na uhitaji kwenye soko la ajira anayoikusudia kuliko ajira kumsubiri apeleke CV. Sio, unaelewa? Yani mimi I expect akija mtu wa kamera hapa aje akwambie, "Ah, Sky, mimi naomba nifanye kazi na wewe, naomba niajiri." Wewe muulize kwa nini kuajiri? Akwambie unakosa vitu vingi sana kwenye editing.
Yeah.
Nipe pilot project moja tu, utauona utofauti wangu na wewe wengine.
Moja tu. Kuoneshe.
And that's what we are missing.
Yeah.
Nilikuwa na watoto fulani wanasomea udaktari Kairuki, nikawaambia, "Listen you guys, nawapa ushauri ambao mimi I wished ningepewa nikiwa niko chuo. Nawaambia leo hii dunia inaenda na uhitaji mkubwa wa ugunduzi wa mambo ya kiafya ama project za nini, za afya. Fikirieni kipi mnachoweza kukifanya kwa mmoja wenu. Ikija kufika ule mwaka mmemaliza chuo, hizi project ndogo ndogo pamoja na media inavyokuwa kubwa, automatically nyie mtakuwa mnahitajika kwenye soko kuliko nyie mnavyolihitaji soko. It's a simple technique tu. Tengeneza thamani yako. That's all. Basi, hamna kitu kingine." Unatamani turejee siku nyingine.
Kotinyo katoa madini ya kutosha hapa. Asante sana mzee kwa madini yako.
Karibu.
Niwashukuru sana Tunu Hassan kwa kuchukulia muda wenu leo, na shukuru sana kwa heshima yenu ambayo umeonyesha hapa kwa ajili ya kuzungumza.
Yes. Asante sana.
Bila shaka umejifunza mambo mengi sana kupitia mazungumzo haya, na kwa wale ambao sio wana michezo kama mimi ambao tumejifunza kupitia wao, bila shaka umejifunza mengi sana. Kuna vitu vingi sana mimi mwenyewe nilikuwa sivijui, nimevijua kupitia hiki. Ndio maana tunaita Smart Talk. Tunachangamsha akili yako kidogo kwa maneno ambayo tunayazungumza hapa. Ibana, asante sana Kotinyo kutoka Clouds Media Group pamoja na Tunu Hassan kutoka EFM na ETV. Frederick Bundala Skywalker, hadi siku nyingine tena nitakuwa na watu wa fani gani hapa.
Nashukuru sana.
Endelea kuwa nasi, na kama ndio umeangalia hii show kwa mara ya kwanza na hauja subscribe, bonyeza hicho kidude cha kusubscribe. Kuna vitu vingi sana unavipata hapa SNS. Kwa heri.
Nikuombe kitu kumalizia.
Okay?
Nataka next session mimi nichukulie na ndo hapo you'll be helping kusolve the problem tulionao kwenye jamii. Nichukulie bwa mdogo anayesoma masoko chuo chochote. Nichukulie bwana mdogo anayesoma engineering chuo chochote. Chukua anayesoma political science. Kwa sababu hizo ndo essence za utendaji wetu kiserikali, unajua. Chukua mtu ambaye anasoma, waweke wa combine pamoja. Alafu weka mezani somo la ubunifu kwenye sekta wanazozi na thamani ambayo wanaipeleka kwenye soko la ajira ambayo inakusudiwa. Utapata vitu ambavyo bro, aidha utapata matatizo mengi ambayo tuna face ambayo inabidi yabadilishwe kwenye mitaala mashuleni, ama utagundua nini kinachoweza kufanyika kusaidia vijana wengi wanaotoka kwenye vyuoni kuwa na umuhimu kwenye jamii inayotuzunguka.
Vyuoni. Sawa, basi nitauchukua ushauri niweze kufanya. Of course napata suggestions nyingi sana, so nafurahi kupata suggestions zinaongezeka. So list ni ndefu sana ya watu ambao natakiwa niwaweke hapa. Wewe vile vile una lolote la kuchangia, unapenda watu wa fani gani ama watu wa kundi gani niwaweke hapa tuzungumzie pia mambo yao, na wewe pia kupitia hayo uweze kujifunza. So hadi next time, Frederick Bundala Skywalker, kwa heri.